Kwingineko, Rais William Ruto amesisitiza dhamira ya serikali kuwawezesha vijana humu nchini kupitia elimu, maendeleo ya ujuzi na fursa za ajira. Akizungumza wakati wa hafla ya utoaji wa mtaji wa mpango wa NYOTA katika kaunti ya Samburu, Rais alisema vijana ni nguzo muhimu ya maendeleo ya taifa na akawahakikishia kuwa serikali yake ina mipango madhubuti ya kuboresha maisha yao na kulinda mustakabali wao. Glory Kathure anaarifu zaidi.
Has never been recognized kwa sababu.
Akizungumza wakati wa utoaji wa mtaji wa NYOTA Samburu, Rais William Ruto alisema kuwa vijana wa Kenya wana elimu, nguvu, vipaji na bidii zinazohitajika kujenga taifa. Alibainisha kuwa hapo awali ukosefu wa mipango ya ajira uliwalazimu vijana wengi kutafuta kazi nje ya nchi ambako baadhi yao walipitia unyanyasaji. Aliwahimiza vijana kuamini juhudi za serikali huku wakibaki kuwa na nidhamu na kufanya kazi kwa bidii.
We must also think and we must have a plan on what happens to our young people when they come out of school, they come out of college, when they come out of university. And that is why, as the government of Kenya, under my administration, we have designed pathways for creating real, deliberate, intentional jobs for young people in our nation.
Rais alisisitiza kuwa mpango wa NYOTA lazima uendeshwe kwa uwazi na uwajibikaji bila madalali au upendeleo ili kuhakikisha vijana wananufaika kwa juhudi zao binafsi. Pia alizindua mpango mwingine wa NYOTA unaolenga vijana wanaofanya kazi lakini hawana vyeti rasmi, ambapo serikali italipia ada za mitihani ili waweze kufanya mitihani na kupata vyeti.
If you have people whom you know who are either masons, they are carpenters, they are electricians, they are whatever it is that they do in terms of trade, but they don't have a certificate. We want to support them. We want to look for them. Sisi tutawalipia ile examination ambayo watafanyiwa, sisi tutawalipia certificate, wapatiwe certificate. Ndio huyo ambaye hajakuwa na certificate, hajawahi kwenda college, pia tumuwezeshe.
Zaidi ya hayo, Rais Ruto alitangaza mpango wa serikali utakaowawezesha vijana 90,000 kupitia mafunzo ya miezi 6 ili kuwajengea ujuzi unaohitajika kazini.
Tumekubaliana vile vile ya kwamba tunatafuta vijana 90,000 of them, wale ambao wamemaliza form 4 ama hata standard 8 ama standard 7 ama form 2, hawana certificate yoyote, hawajaenda course mahali popote. Sisi tunataka tuwasaidie hawa, tuwasaidie waende wafanye hiyo course wanataka.
Naibu Rais Kithure Kindiki aliunga mkono kauli za rais huko Samburu, akieleza kuwa vijana ni rasilimali muhimu ya taifa. Aliwahimiza kujihusisha na kazi za kujenga nchi, huku akilaani viongozi wanaochochea vijana kutumia vurugu dhidi ya wale wasiokubaliana nao kisiasa, akisisitiza kuwa vijana wanapaswa kujenga taifa wala si kuliharibu. Alipuuza madai ya kuwa fedha zinazotolewa ni kidogo, akitaja changamoto za maeneo ya mashambani.
Ni kuwasihi wale ambao tunashindana nao katika siasa wawache maneno ya kuchochea wananchi na kuchochea vijana ati wachukie nchi yao, waanze kuvuruga wanasiasa ambao hawakubaliani na wale ambao ni wachochezi. We must use our young people to build the country, not to destroy the country.
Viongozi hao waliwahimiza vijana kudumisha umoja, uwajibikaji na uzalishaji wa maendeleo endelevu ya taifa kwa pamoja. Glory Kathure, Runinga ya KU, Nairobi.
Shukran sana Kathure kwa taarifa hiyo. Tuangazie hili mtazamaji.